Salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin alladhi la yukhayyibu man qasada bal kullu man qasadahu sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ala uluwan kabiran an aqwali man jahada. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا فاجر وهالك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
Sallallahu
أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu wapenzi Waislamu, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na kumsalimia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni fakhri kubwa kama tulivyozungumza juma lililopita, sisi iwe tumechaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika mwavuli wa ummati Muhammad alayhi salatu wassalam.
sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu
Na fakhri hii ni fakhri tukitizama hata mitume walitamani kuwa katika ummati Muhammad,
sallallahu alayhi
kwa fakhri na sifa alizokuwa amezieleza Mola Subhanahu wa Ta'ala katika vitabu vilivyokuwa vimetangulia kabla ya Al-Qur'an Al-Karim. Na sisi tunatakikana tutambue neema hii na tushukuru neema hii. Wala in shakartum la azidannakum, Mola tuambia mtakapokuwa ni wenye kushukuru, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atawazidishieni neema mbalimbali. Na tukiwa bado katika Rabiu Thani, mfungo saba, ambao bado ulimwengu wa Kiislamu unazidi kunawirika na kueleza tabia na maadili za huyu kipenzi chetu, sharqan wa gharba, wenye kujitoka kutoka barabarani na kuonyesha shiar na matangazo yao juu ya mahaba ya huyu kipenzi chetu, wanaokusanyika majumbani, wanaokusanyika katika maholi, wanaofanya misabaka mbalimbali ya kusoma historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ulimwengu mzima, sharqan wa gharba.
sallallahu Sallallahu
Watu tu wanatofautiana katika namna ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini jadirun ala kulli muslimin, hili ni jambo ambalo kila mmoja ambaye ni Muislamu anapotajiwa mtume wake, mwili wake unakwenda mbio, moyo wake unakuwa na shauku ya kuzidi kumfahamu huyu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
sallallahu sallallahu
Leo nataka nizungumze mazungumzo machache yanayohusiana na huyu bwana na vipi ametuwekea communication, connection, mafungamano alipokuwa yuko hai, na mafungamano hayo yakawa bado yana al-ittisal, ikawa ina mawasiliano yenye nguvu zaidi hata baada ya kuondoka duniani. Kwa kuwa anatupenda, aliwahi kusikika siku moja na masahaba wako mbele yake akizungumza maneno haya yafuatayo: wa shauqa ila ahbabi, wa shauqa ila ahbabi, na katika riwaya qalbi mushtaqun ila ahbabi, na watamani vipenzi wangu, oh, na watamani vipenzi wangu. Masahaba wamemzunguka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wao ndio masahaba wa Mtume, na wao ndio waliokuwa karibu na Mtume, na wao ndio marafiki wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
sallallahu alaihi sallallahu
Lugha hii ikawa ni nzito kwa yule ambaye alokuwa amejaza katika moyo wake mahaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
sallallahu alaihi
Nani hao vipenzi wa Mtume ikiwa sisi tuliokuwa mbele yake sio? Wako wapi? Ni kina nani? Na ikiwa sisi si vipenzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tutakuwa katika hali gani sisi?
sallallahu
Haya ni maswali yanajirudia katika mioyo ya hawa waliokuwa wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa katika kundi la masahaba. Mtume akimaliza mazungumzo yake wanamuuliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, hivi sisi Mtume Muhammad si vipenzi wako?
sallallahu sallallahu
Mpaka ifike katika daraja unatamani vipenzi wako, sisi ni nani kwako? Mtume awaangalie na huku atabasam, awaambie bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu. Ahbabi, ama vipenzi wangu, qaumun, ni watu watakuja baada yenu nyinyi. Mimi nitaishi, nitaondoka, masahaba mtaishi, mtaondoka. Qaumun yatuna min ba'dikum, watu watakuja baada yenu nyinyi. Hawa watu watakuwa na sifa zifuatazo: yu'minuna bi walam yarawni, wataniamini ilhali hawakuniona. Yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao aweze kutoa mali yake, aweze kutoa uhai wake, aweze kutoa thamani yake, ili tu apate lahdha, second ya kuweza kumwona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
sallallahu alaihi
Qaumun ni watu watakuja baada ya masahaba. Mtume anasema hao ni watu watakuja baada yenu, wataniamini hawakuniona, bali mtu atakuwa yuko tayari aambiwe, je, kuendelea na maisha yako, pengine una miaka 30 iliyobakia na umuone Bwana Mtume Muhammad sekunde moja tu alafu ondoke duniani, wafadhilisha nini? Kuishi miaka 30 au kumwona Mtume Muhammad 1 second?
sallallahu
Watasema la, mimi nionyeshe Mtume Muhammad sekunde moja na nifilie mbali. Sina haja na mali, sina haja na maisha, sina haja na kila kitu ninachoishi katika huu ulimwengu. Yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao Akadimishe chochote katika kile anachokithamini katika ulimwengu, lahdha moja tu aweze kumwona Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Sasa sisi ambao tumekuja baada ya masahaba, ikiwa mazungumzo haya ya Mtume yanatuhusu sisi, wewe mapenzi yako yamefika kiasi gani? Shauku yako iko kiasi gani? Ikiwa Mtume anazungumza miaka karne 15, 15 centuries zilizopita, anazungumza wa shauqa ila ahbabi, natamani vipenzi wangu. Mimi na wewe tumewahi kuketi tukafikiria japo siku moja tukasema wa shauqa ila rasulillah. Tumewahi kufikiria. Hii ni communication, ni al-ittisal arruhi, mafungamano ya kiruhu baina ya ummati Muhammad wa baina rasulillahi alayhi salatu wassalam. Yani mimi niwe nitaishi katika maisha haya ninayoyaishi, lakini niwe nitakuwa nikitafakari kuwa mtume alikuwa akinitamani. Mtume, tukizungumza mtume ni Habibullah, ni kipenzi cha mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na walikuwa wakiuliza mal farqu baina alhabib wal khalil, lianna sayyidina Ibrahim khalilullah wa Muhammad ibn Abdullah habibullah. Huyu ni habib na huyu ni al-khalil. Mal farqu baina al-habib wal khalil, tofauti ni gani baina ya al-khalil ambaye al-khalil ni bui, rafiki wa ndani unayempa siri yako, unayezungumza naye unapokuwa una dhiki wamtafuta yeye, ni al-khalil. Kwa hivyo Sayyidina Ibrahim alipewa Khalilullah na huyu akaitwa Habibullah. Il farqu baina hadha wa hadha? Wasema al-khalil siku zote yuwafanya mambo kumridhisha rafiki yake, akimbia mbio ili Mwenyezi Mungu aridhike, afanye analolifanya ili khalil wake afurahike. Kwa hivyo yuko mbioni. Ama alhabib, ama kipenzi, wewe unampenda yule kipenzi ndio unakimbia mbio kumfanyia mambo aridhiki. Na ndio tutakuja kuona katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ridha, radhi alizozizungumza, kuna radhi mitume wanaitafuta kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuna radhi tayari ashampa mtume bila kuomba.
Sallallahu
Ala sabili mithal, masala ya qibla, mtume alipokuwa ameshindwa na maneno ya watu kuhusu qibla, maanake alikuwa anaelekea Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ewe Muhammad, tumeona uso wako wageuka ukienda mbinguni, ukishuka chini, waomba watamani kupelekwa katika qibla unaoipenda wewe. Sio qibla anaochagulia Mungu, ni qibla anaoipenda yeye. Anamwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, ile unaoridhia wewe Rasulullah.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na mazungumzo katika radhi ni mengi mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wacha kibla, bado Mungu atakupa ewe Muhammad,
Sallallahu
ataendelea kupa, ataendelea kupa. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa mpaka mwenyewe uridhike. Ndio sahaba wa Mtume Hassan bin Thabit anasema qara'na fi dhuha, tumesoma katika surati Dhuha neno la Mola, wala saufa yu'ti, Mwenyezi Mungu atakupa.
sallallahu
Tumesoma katika surati Dhuha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Fasarra alqulubu dhaka fasarra alquluba dhaka al'ata, mioyo ikafurahika kwa hicho kipoa uliopewa na Mola. Hiyo zawadi ya kuridhishwa na Mola, nyoyo zetu zikafurahika. Kwa nini?
Kwa sababu Mtume hatoridhika kesho siku ya Kiyama amuone ummati Muhammad anachomwa, amuone ummati Muhammad anateswa, hatoridhika Rasulullah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu sallallahu
Na ndiposa ukija kusoma katika zile hadithi zinazojulikana kama hadithu shafaa, atakwenda Rasulullah, atakwenda atafanya sijda mbele ya Mola wake. Mwenyezi Mungu atamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, irfa ra'sak, nyenyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba utapewa, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
fatarda
Sal tu'ta, omba utapewa ewe Muhammad. Washfa tushaffa, mtetee unayetaka atakubaliwa, utakubaliwa utetezi wako. Kila mmoja katika hali, si mitume, si mawalii wa Mwenyezi Mungu, si wazazi. Yauma yafiru almar'u min akhihi, kila mmoja atamkimbia mwenzake.
min akhi.
Mama atamtupa mwanawe, wa ummihi wa abihi, baba atamtupa mwanawe, mama atamtupa mwanawe, kila mmoja amkimbia mwenzake, aogopa asifanyiwe hesabu mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Illa rajulun wahid,
Allahumma salli
isipokuwa mtu mmoja tu, Rasulullah, Rasulur Rahma. Atakwenda, anao familia Rasulullah, lakini hatazungumza ahla baiti, familia yangu ya Allah, la.
sallallahu
Hatazungumza sahabati, masahaba wangu ya Allah, la. Atakuwa anasema ummati, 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 my nation, umma wangu, umma wangu ya Allah. Ashanyanyuliwa kichwa chake, nyanyua kichwa chako, omba utapewa. Mtetee unayetaka utakubaliwa utetezi wako.
Allahumma salli
Kwa hivyo unataka umma wako, umma wako na nini? Nasema ya Allah, nimeona umma wangu uko motoni, kuna baadhi wameingia motoni. Mwenyezi Mungu ambia, nenda nenda kawachague wale unaowataka, wale ambao kwamba wana imani fulani, uwatoe. Mtume aende apige mahesabu, watolewe ummati Muhammad katika moto wa Jahannam, wasafishwe na bahari ya tahara, waelekezwe peponi.
sallallahu alaihi wa alihi
Baada ya kipiga jicho hivi anaona bado kuna watu. Anakwenda Rasulullah tena, anasujudu, anaambiwa irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa. Una nini ewe Muhammad tena? Ya Allah, nimetoa watu lakini bado naona kuna watu imani zao ziko kidogo, lakini katika ummati Muhammad
sallallahu
ndio nenda ukatoe. Itafika katika daraja mpaka aambiwe akhrij kulla man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman, toka nenda ukawatoe watu ambao mithqala dharratin ni kitu kidogo sana. Waona sukari, zile tembe za sukari moja ile inaitwa mithqala dharratin, ndiyo saizi ile. Nenda ukawatoe watu waliokuwa na saizi hiyo ya tembe moja ya sukari ambao ni imani, akhrijuhum, watoe, watole. Mara kipiga hivi aone kuna wengine maskini walikuwa hawana imani, lakini walikuwa wakisema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
sallallahu alaihi
Ambia ya Allah, bado. Ambia nenda tena, akhrij kulla man qala la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Aingie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kullu man qala la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah atolewe katika moto wa Jahannam. Kila mmoja analia nafsi, si mitume wenye daraja kubwa, ila Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
sallallahu
Fahadha habibullah, huyu ndio kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hamu yake iko kwetu. Aliwaangalia masahaba siku hiyo, yote ni communication na al-ittisal, connection kubwa baina al-umma wa baina rasuli.
sallallahu
Anawaambia ili kuwatoa shaka, anawaambia hayati khairul lakum, mimi nikiwa mbele yenu niko hai ni bora kwenu. Wa mamati khairun lakum, na vile vile mimi hata nikiondoka duniani pia ni bora kwenu. Kaifa hadha? Wewe ukiwa hai bora kwetu, ukiwa umeondoka bora kwetu. Mbona kuna tanaqud? Mbona kuna contradiction? Mtume akamwambia naam, ninapokuwa niko hai nazungumza na nyinyi na nyinyi mnazungumza na mimi, nawaelekeza mafuata maelekezo, ni kheri kwenu, na wahi wateremka, ni kheri kwenu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tayib, hilo tumelielewa. Vipi wewe ufe iwe ni kheri kwetu ya Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema naam, nitakapokufa tu'radu ilayya a'malukum, vitendo vyenu naonyeshwa mimi nikishaondoka duniani. Mwenyezi Mungu amewaweka malaika, kazi yao ni kuchukua amali za ummati Muhammad, wakionyesha kwa Mtume Muhammad. Waona Masjid al-Anwar Karen kulikuwa kuna watu kadha wanafanya kadha wanafanya kadha, anaonyesha Mtume Muhammad amali ya ummati Muhammad, anaonyeshwa yote.
Allah.
Fa in kana khairan, Mtume anasema ikiwa ni kheri, shakartu wa hamadtu Allah, ikiwa mambo wanayofanya ummati Muhammad ni bora na ni kheri, hurudi kwa Mola nikamshukuru, nikamuhimidi, nikasema alhamdulillah, umma wangu wanaendelea na kazi niliyoiacha, legacy inaendelea, kazi inaendelea. Wa in kana sharran, ikiwa nitaonyeshwa ni shari, ni maovu, ni mabaya, hapa ndo mahali penye yani uzito. Ikiwa ataonyeshwa hawa wanavuta bangi, wanashinda na mairungi, ni waizi, ni kadha, ndio umma wako ya Rasulullah. Anasema istaghfartu lahu,
Allahumma salli
Mtume anatusamehea, anatuombea msamaha. Ya Allah, ni ummati Muhammad wasamehe, ni ummati Muhammad wasamehe. Hadhihi alalaqa, this communication, this connection baina ya ummati Muhammad na mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam. Wewe kama ummati Muhammad wahisi vipi? Wewe katika ummati Muhammad wajionaje? Ala taftakhir bijanabi rasulillah, je, haujifakhiri na mtume Muhammad?
sallallahu alaihi
Haujifakhiri na ummati Muhammad?
wasallam.
Haujifakhiri katika ummati Quran? Bala, tujifakhiri, lakini lazima tumeze katika nyoyo zetu mbegu za mapenzi za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu anatueleza katika aya tuliyoitanguliza, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe Muhammad, ikiwa ni kweli nyinyi mwampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, sema Muhammad, ikiwa hawa ummati Muhammad wampenda kweli Mwenyezi Mungu, basi mlango ni kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Fattabi'uni yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Hapa kuna psychology nzuri nzuri sana. Siku zote unapompenda mtu unataka na yeye akulipe kwa mapenzi. Unapomwambia umpendaye na kupenda, ni mkeo, ni mwanao, ni rafiki yako, unapomwambia I love you, uhibbuk, expectation yako una expect kuwa naye atasema I love you too. Lakini wewe ukiamka tu I love you kimya, kesho tena I love you kimya, question mark nyingi. Mimi mbona tu ndo naipenda, mbona wewe haunipendi? Siku ya tatu na siku ya nne utanyamaza. Lakini Mwenyezi Mungu alomuumba mwanadamu, anayejua hisia za kibinadamu, akamwambia Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, Mfuate Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kutapatikana nini? Yuhibbukumullah. Simesema mwampenda Mwenyezi Mungu, kwa hivyo mfuateni Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atawaambia nini? I love you too. Mungu akisema I love you too, nakupenda, kunatokezea nini? Angalia haya mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja katika ardhi, idha ahabba Allahu rajulan fil ardhi, Mwenyezi Mungu anapompenda mtu katika huu ulimwengu hutangaza mbinguni, akamwita kamanda wa malaika Sayyidina Jibril alayhi salam, akaambiwa ya Jibril. Mwenyezi Mungu anazungumza na Jibril alayhi salam, ya Jibril, ewe Jibril, inna Allaha yuhibbu fulana, Mwenyezi Mungu anampenda fulani, fa ahibba, na wewe mpende. Wajua malaika si kama wanadamu, ati mwanadamu lazima aanze practice na aanza kujifundisha kupenda. Bana, nimeambiwa nimpende mtu fulani, kwa hiyo najaribu kumpenda. Sio, malaika wao kazi yao ni wakiamrishwa wanafanya. Akiambiwa penda, tayari ashapenda. Jibril anampenda yule mja tayari, kushaandikwa katika kuta za mbinguni kuwa Mwenyezi Mungu ampenda fulani, wa Jibril yuhibbu fulana. Kisha Jibril anaambiwa amrisha malaika wote wampende kiumbe fulani kwa sababu Mwenyezi Mungu anampenda. Kukatangazwa mbinguni, malaika wote wakasema sisi tunampenda mtu fulani. Akipendwa huyu mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayudhau lahu alqabul fil ardh, akawekewa kitu kinaitwa alqabul. Wewe unaomba haukubaliwi, wewe unaomba haujibiwi, wewe unaswali sala yako haitakabaliwi le, kwa sababu haujakuwa katika muhibina wa Mwenyezi Mungu, haujachaguliwa katika ahbab wa Mwenyezi Mungu. Lakini mtu tu tayari akishatangazwa mbinguni akawa ni miongoni mwa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayudhau lahu alqabul fil ard, akawekewa kitu kinaitwa alqabul fil ard. Ndio hapo wanazuoni wanazungumza kuieleza ile hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaposema rubba ash'atha akhbara, mwaweza mkapambana na mtu mchafu, mtu ana vumbi, ananuka majasho, lakini yule mtu lau aqsama ala Allah la abarra, lau atanyanyua mikono amwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atakubaliwa hapo kwa hapo, kwa sababu hawa sana mawalii wa Mwenyezi Mungu huwa wanakuwa ni ordinary people, ni watu wa kawaida, ili tuweze ku access. Akiwa walii wa Mwenyezi Mungu amepewa kabuli, akawa ni mtu yuko mbali sana na watu, tunakosa ku access, tunashindwa tutawaomba vipi dua, tunashindwa tutawapata vipi. Lakini mtu wa kawaida wamuona tu mtu wa kawaida yotembea kama kawaida, kimuona anaketi na watu wa kawaida, kwa maskini yuko, ukimtaka kama tajiri utampata. Ruba ash'atha akhbara law aqsama ala Allahi la abarra. Ndio huyu bwana anajulikana kwa jina la Uwaisul Qarni, alikuwa ni miongoni mwa muhibbin wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Uwais Al-Qarni hakubahatika kumwona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walakin kana yashtaq daiman liruyati rasulillah, alikuwa atamani siku zote tu amwone Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anamwendea mamake, yeye yuko Yaman na mamake anamwambia, ya umma, nipe ruhusa niende zangu Makka nikamwone Rasulullah, laqad amantu bi Muhammad ibn Abdillah innahu la Rasulullah, nipe ruhusa niende zangu nikamuone huyu bwana. Mama anamwangalia mwanawe, anamwambia, ya bunai, ewe mwanangu, si hivi Uislamu umekufunza umtendee zema mzazi wako?
Naam, bala, mimi mzazi wako mtu mzima, macho hayaoni, nimepofuka. Kuna mbuzi hapa wanafaa waende wakachungwe, walishwe, kupatikane maziwa, kuliwe ndani ya nyumba. Wewe ukiondoka, nani atakayemwangalia mamake? Amwambia sami labaik ya umma, nimekusikia ewe mama, na nitafuata amri yako, kwa sababu kufuata amri yako ni katika hubullahi wa rasuli. Kwa hivyo hakupata bahati ya kumwona Mtume Muhammad kwa sababu ya kumshughulikia mamake, lakini alipata bahati kubwa. Mtume Muhammad akamzungumzia Al-Uwaisul Qarni, meketi na masahaba, akaanza kuzungumza. Katika mazungumzo yake anasema, Uwais, wama adraka ma Uwais, rajulun majhulun fil ard ma'rufun fi samaa. Uwais, mwamjua Uwais ni mtu anayedharauliwa katika ardhi, lakini katika mbingu zote saba malaika na Sayyidina Jibril wanamtambua huyu bwana. Masahaba wainua vichwa, ni nani huyu? Mtume anaeleza katika sifa zake, huyu bwana alipata ugonjwa.
Sallallahu
Miongoni mwa ugonjwa aliopata, Mtume anazungumza, alikuwa na mbalanga katika mwili mzima.
sallallahu
Mbalanga ni kuharibika kwa ngozi, mwili mzima umeharibika kwa ngozi. Akanyanyua mikono akamwambia, ya Rabb, niponye, lakini hapa chini ya bega langu kapwani hapa niwekee kitu kidogo katika huo ugonjwa kiasi cha shilingi, ili nikifanya hivi nikumbuke neema niliyokuwa nayo. Angalia, sisi tunaomba maradhi yaondoke kabisa, yeye anasema ibaki athari ya ugonjwa, ili akiangalia hivyo asema alhamdulillah, mimi nilikuwa nina maradhi mwili mzima, lakini hii inanikumbusha neema niliyokuwa nayo. Alikuwa na balanga, ikabaki hiyo sehemu aliyoiomba. Maneno ya mwisho Mtume Muhammad anasema, ya Umar sahaba, wa ya Ali, na wewe Ali, mtakuja kukutana naye huyu bwana.
sallallahu alaihi
Zitafika zama huyu bwana atakuja na mtakuja kukutana naye, lakini mkikutana naye, anazungumza na masahaba wakubwa, Sayyidina Umar na Sayyidina Ali, masahaba wakubwa. Mkimwona muombeni awaombee dua. Allahu akbar. Kwanza nyinyi mumpe salamu, mnamtolea salamu, na baada ya kumtolea salamu mwambieni Uwais awaombe nyinyi wawili dua. Sisi katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Uwais ni tabi'i, sio sahabi, na sahabi ni bora kuliko tabi'i. Lakini Mtume anamwambia sahaba aombe dua kwa tabi'i.
sallallahu alaihi wa alihi
Uwais akaja. Sayyidina Abubakar amechukua khilafa, ameondoka duniani. Ilikuwa ni khilafa ya mwisho au mwaka wa mwisho wa Sayyidina Umar. Kapata habari kuna watu wametoka Yaman wamekuja kufanya Eid. Kamwita Sayyidina Ali, ya Ali, tafadhali, unakumbuka siku fulani miaka kama 20 iliyopita, Mtume alituambia 1 2 3. Naam, hatutoke tena tukamtafute Uwais.
sallallahu
Watu ni wengi katika haji. Amirul Mu'minin Sayyidina Umar anasimama katika mimbar anasema, watu wote wakae chini isipokuwa watu wa Yaman. Watu wote wanakaa chini, wanabaki watu wa Yaman. Anaambia watu wa Yaman wote wakae chini isipokuwa kabila cha Murad. Watu wote wa Yaman wanakaa chini, wanabaki watu wawili watatu katika kabila cha Murad. Anauliza, afikum rajulun yuqalu lahu Uwais? Maneno gani hayo? Afikum rajul yuqalu lahu Uwais. Amirul Mu'minin anazungumza, je, katika nyinyi watu wa Murad kuna mtu anaitwa Uwais? Wakiangaliana hivyo sema hapana, hakuna, lakini kuna jamaa tu kuja naye, nafikiri anaitwa Uwais, lakini ni kama chizi chizi, tumempa kazi ya kuchunga mbuzi, Tumempa dirham 4 aangalie mbuzi wetu. Sayyidina Umar akasema hana wenda wazimu huyo. Yuko sehemu gani? Yuko karibu na Arafat. Yuko karibu na Arafat. Akatoka Sayyidina Umar na Sayyidina Ali mbio. Wakifika katika uwanja wanampata Uwaisul Qarani qaiman yusalli, yusali. Aliposikia footsteps za watu akajua hawa watu wana haja na mimi, akaharakisha swala yake, akapiga salamu huko, akamaliza salamu. Hawajaionana. Haya, angalia habari. Habari ya kwanza, Sayyidina Umar anamuuliza, a anta Uwaisul Qarani? Je, wewe ni Uwaisul Qarani? Uwaisul Qarani akigeuka hivi anasema, wa anta Umar anta Ali, wewe ni Umar na wewe ni Ali. Mwataka nini kwa abdun faqirun dhalilun? Mwataka nini? Kawastama. Sayyidina Umar na Sayyidina Ali wakaketi chini, wakamwambia Rasulullah yukriuka salam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allahu akbar. Mtu ameketi Madina, Yaman miaka yote hajamuona Mtume, lakini leo anaelezwa pengine baada ya miaka 30 ama 40 kuwa Mtume ametupea salamu, tukupe wewe salamu. Rasulullah yukriuka salam. Sisi tumeshika hiyo amani na salamu 20 years, miaka 20. Asema dhakarani Rasulullah fikum, hivi Mtume alinitaja kwenu nyinyi? Masahaba wanasema naam. Mtume akikutaja tu, akitueleza story, akituambia ulivyo. Fabaka Sayyiduna Uwaisul Qarani, akalia sana huyu mcha Mungu ambaye ni katika tabi'in, akalia kwa kuwa Mtume amemtaja katika kikao cha masahaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hayakutosha, baada ya kumaliza kulia, Sayyidina Umar na Sayyidina Ali akawaambia, bana sikiza, tumeombwa na Mtume vile vile ututilie dua, utuombee Mungu. Uwais asema, waman ana, mimi ni nani? Anta sahabi wa anta sahabi, man ana, mimi nani? Kama ni amri ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu huyu bwana ni moja katika watu walopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anayependwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Jibril anaamrishwa ampende, Jibril anaamrishwa atangaze katika mbingu zote, fayudhau lahu alqabul, akawekewa kitu kinaitwa alqabul, akiomba inakubaliwa dua yake, kwa sababu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda, na Mwenyezi Mungu akishatangaza mapenzi yake unawekewa alamatul qabul ala wajhi al-ard.
Sallallahu
Ahibati fillah, katika kumaliza, sisi tunatakikana tujenge mapenzi yetu juu ya Bwana Mtume Muhammad, tuwafunze watoto wetu mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad, tuishi tukijua katika nyoyo zetu kuna alaka miongoni mwa alaka ya connection baina yetu na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
sallallahu alaihi
Ndiye alosema wa shauqa ila ahbabi, na watamani vipenzi wangu watakaokuja baada ya masahaba, atatamani mmoja wao awache thamani yake, awache maisha yake, basi sekunde moja, lahdha wahida wahda, aonyeshe Bwana Mtume Muhammad na aondoke katika dunia.
wasallam.
Na ndio huyu sahaba mmoja, nikimaliza, ni katika mabarobaro na vijana wakiinua chuma kwa lugha ya leo, mwili wao ni mzuri. Mtume risala imezidi, wafuasi wamezidi, na maadui vile vile wamezidi. Huyu ni miongoni mwa vijana waliojitolelea kuwa bodyguards wa Mtume Muhammad free of charge.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ambia Rasulullah, mimi nataka niwe karibu na wewe, ukitokezea chochote mimi niko tayari. Mahaba. Mtume akamkubalia. Vijana kadhaa wakakubaliwa, mmoja akawa ni huyu. Kafika siku mbili tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, wallahu ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu amechukua jukumu la kukuhifadhi Mtume, hauna haja ya mabodyguards. Akawaita wale vijana, njoo msikitini, nashukuru nimejitolelea siku mbili tatu, lakini sasa nendeni mkatafute shughuli zenu, mtafute mkate wa familia yenu, mimi niko sawa, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana.
Yule kijana alikuwa na mapenzi ya ajabu. Yo, sasa mimi sitakuwa karibu na Mtume Muhammad. Haikumbeba ile moyo mpaka usiku akimfuata footsteps, usiku usiku akimfuata usiku usiku. Siku hiyo usiku wa manane Mtume anataka kutafuta haja ama maji, anataka kufanya kitu, asikia footsteps. Unasema maana hapa. Atoke yule bwana kwa haya haya, wewe wafanya nini? Kaambia, ya Rasulullah, nimekuelewa hautaki bodyguards, lakini naomba uniruhusu niwe khadami wako, wacha niwe ni mtumishi wako, unachokitaka mimi nikushughulikie ya Rasulullah. Sitakuwa tena bodyguard, lakini unataka kitu sijisumbue ya Rasulullah, ana khadimuk, mimi nitakuwa mtumishi wako Rasulullah, usiku wa manane. Mtume akimwangalia kijana miaka 18 anaweza kufanya shughuli nyingi sana. Akafurahika Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akamwambia ya uqrub minni, karibia, njoo karibu na mimi. Kijana yuaja kwa haya haya, akamwambia maneno haya, sal ma shi'ta au salni ma shi'ta, niombe chochote unachokitaka. Kijana, mimi volunteer, sitaki kulipwa chochote ya Rasulullah, sitaki kulipwa mimi, niachie mimi niwe khadim. Mtume akamwambia salni ma shi'ta, ukali ukazidi, nikuombe tena ninachotaka ya Rasulullah, mimi sitaki chochote.
Sallallahu
Akamwambia salni ma shi'ta, wewe niombe unachokitaka. Kijana alipoona maneno sio madogo, basi ya Rasulullah, nipe ruhusa dakika mbili nifikirie, alafu nije nikwambie nataka. Tamam. Kaingia kwenye ukuta kando kule, akazungumza na nafsi yake, akajishauri, manake ni golden chance, hataki kufeli. Ni Mtume anamwambia aombe, akirudi ya Rasulullah, nishajua nataka kuomba nini. Tamam, wataka nini? Anamwambia ya Rasulullah, murafaqataka fil janna.
Allahumma
Aweza kuomba mali, anaweza kuomba dunia. Mtume warawadathu aljibalu shummu min dhahabi, dhahabu zenyewe zilikuwa zataka milima ibadilike iwe ni dhahabu, iwe ni katika mali ya Mtume Muhammad. Mtume akafanya zuhudi, ni kusema tu wewe wataka nini, ni kuombe Mungu upewe. Lakini akasema ya Rasulullah, sitaki chochote, nataka niwe karibu na wewe peponi, niwe jirani yako peponi. Qudhi al-amr. Mtume akiangalia hivi akamwambia salli ma shi'ta, omba nyingine unaotaka. Akigeuka akamwambia wallahi ya Rasulullah, la akthara min dhalik, mimi sitaki zaidi ya hilo. Inshallah hapa duniani nimepata kukuona na kesho kiyama niwe karibu na wewe. Mtume akamshika mkono akamwambia dua, na katika maneno akamwambia a'inni ala dhalika bikathrati sujud, na wewe pia unisaidie katika jambo hilo wakati unaposujudu, sujudu sana, na inshallah taala utakuwa jirani yangu kesho siku ya Kiyama. Sisi tumejenga nini katika mapenzi ya Mtume Muhammad?
sallallahu
Tunapomsikia, tunapomsoma, tunapomdhania, tunapofikiria, tuna nini katika moyo wetu ili iweze kuthubutika maneno aliyozungumza, wa shauqa ila ahbabi. Mtume atutamani, tumewahi kutamani kumuona walau marra? Maanake wenyewe walikuwa wanazungumza walau maratan fil manam, japo nimuone Mtume mara moja katika usingizi. Sisi tuwaota mashetani, tuwaota mambo, wachawi, sijui night runners, nani, mambo balaa. Leo muombe Mwenyezi Mungu akuruzuku umuone Rasulullah walau lahdha, japo mara moja. Ndiye alosema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, atakayeniona katika usingizi basi huyo ameniona kweli kweli, kwa sababu pawa alopewa shetani hawezi kujifananisha na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala tufikie kila la kheri, atujaze mahaba ya Bwana Mtume Muhammad, atuonyeshe uso wake hapa duniani kabla ya kesho akhera, na kesho akhera atujalie ni miongoni mwa majirani wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Amin. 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 Sallallahu.
Wassalamu alaykum warahmatullahi.